Tafadhali tuweni na utulivu, tuweni na utulivu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Falia tafadhali jamani.
Ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'buduhu hadha siratal mustaqim. Alhamdulillah, alhamdulillahi
Hebu kelele zimezidi. Hebu tulia hapa. Tukae chini. Chini.
rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu.
Bismillah.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Amma ba'd. An-nisa. Wa in khiftum alla ta'adalu fawahidatan wa in khiftum alla tuqsitu fil qatla fa inkihu ma taba lakum minan nisa, na mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Masna wa thalatha wa ruba, basi oweni mnaowapenda katika wanawake wawili au watatu, madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu. Fa in khiftum ala taadalu fawahidata au ma aimanukum, na kama hamwezi kuwafanyia uadilifu, basi oweni mmoja tu au wawekeni masuria wale ambao mikono yenu ya kiume imewamiliki. Zalika adna ala tahul, kufanya hivyo ndiko kutapelekea kutofanya ujeuri. Katika mafafanuzi zaidi, wanavyuoni wa sheria ya Kiislamu wameweka mpaka wa idadi ambao mtu huweza kuoa, na imekatazwa mtu kuwa na wanawake wanne katika wakati mmoja. Mtu kuwa na wanawake wanne wakati mmoja. Je, ulimwengu wa sasa ni wangapi wako na wanawake wanne? Pia hufata wanawake wa nje, hufata wanawake wa nje. Subhanallah, hadithi za Mtume zinatilia nguvu kongamano hilo. Hadithi imesema Hailani mtemi wa taifa alikuwa na wanawake 9. Aliposilimu Mtume akamwambia abakishe wanne na wataliki wote. Wahadha, salamu alaikum wa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khaira. Juma, hebu sogea hapa mbele.
Zakaria.
Sogea.